Naitwa Peter Jualikali, ni mbunge wa Kilombero. Kimsingi tumetembea kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, hapa Kilosa. Tumeangalia mradi. Jambo moja ambalo naweza nikaliona, ukiangalia mradi katika maana halisi ya maendeleo endelevu na ambao sisi tupo hapa na impact ambayo inayotegemewa kwenye huu mradi, impact itaanza kuonekana vizuri baada ya mradi kuwa umekamilika, kwa maana ya mizigo kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Kigoma, Kigoma na kwenda kuunga Kongo, Burundi na nchi zingine. Yote hayo yakifanikiwa, kama taifa tutapiga hatua kubwa sana katika kustimulate uchumi wa nchi, lakini pia uchumi wa Tanzania kama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna kilivyokuwa designed na uwezo wake, ni kitu ambacho tunategemea ni endelevu, tunategemea ni kitu kizuri ambacho hata sisi CHADEMA na mimi tukichukua nchi hatuwezi tukang'oa ile. Hii itabaki. Kwa hiyo itabaki kama ni kitu kizuri, na tunaamini kwamba labda changamoto hiyo kwenye kupata hizo fedha za kumalizia, kwa sababu ni mradi wenye gharama kubwa sana. Lakini pia kama tutaweza kupata chuma katika nchi yetu, pia gharama za mradi zitashuka. Lakini ni kitu kizuri ambacho naamini kabisa kwamba kikifanikiwa kuisha katika mwisho wake, kwa maana connect nchi nzima, basi inaweza ikasaidia kwenye uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwanza kwenye vikao ndani nimesema lazima tu connect barabara kubwa, barabara kuingia kwenye mradi. Barabara kwa mfano ile barabara ya pale Mkata ambako ni poli, hapana watu wengi pale, ili kupata kitu kizuri na watu wapate faida, waweze kujua umuhimu vizuri, lazima pale pawe na barabara ambayo lazima mizigo ama na sasa mizigo itakuwa inafika kirahisi. Na katika tukiweza kuiconnect hii reli na nje ya hapa, kwa mfano kwenye hizo barabara kubwa, maana ni kwamba mizigo iliyoko Ifakara, mizigo iliyopo hapa Kilosa, mizigo iliyokuwepo sehemu nyingine ya nchi yetu itaingia kirahisi kwenye huu mtandao. Na kwa kufanya hivyo, maana ni kwamba kama nilivyosema, uchumi wa watu, uchumi wa nchi utakwenda sambamba. Kwa hiyo sio tu kujenga hii reli, lazima kuna vitu vifanyike vya pembeni vya kuvuta sasa hii reli iweze kufanya kazi vizuri, ambayo ni barabara, miundombinu mizuri itakuwa hivyo. Na kufanya hivyo, watu wanaohusika na huu mradi kwa mfano hapa Kilosa na sehemu zingine wajitahidi kutunza, kuona ni kitu kizuri kwa ajili ya taifa letu. Na kikubwa zaidi ni kwamba tuombe uishe vizuri, uishe salama, na kwa kuwa ni mradi wa miaka mingi kidogo kuisha, tujitahidi kupunguza gharama kwa kuwa na chuma ndani ya nchi yetu kutoka hapa wanapeta Mchuchuma na Liganga pale, ili tuweze kupata matumizi madogo ya fedha kwenye mradi, ili fedha zingine pia zifanye kazi nyingine. Nashukuru.